Oye! Ndio shabiki ya Kineheri. Ingi bana Masumbwe. Ndio maana gege mwafunga kwa pi. Eh? Ndugu zangu, tunaanza na mchezaji bora. Ndugu zangu, nataka niongee maneno mawili matatu, naomba mnisikilize. Wadau wa michezo, kwanza nianze kukupongeza sana muandaaji wa mashindano. Naomba upite mbele hapa kidogo. Naomba nikupongeze sana kwa jitihada ulizozifanya. Najua ulishirikisha timu nyingi. Ulishirikisha timu ngapi?
16.
Timu
16.
Katika timu 16 leo tumewapata mabingwa. Nao sio wengine ni watu wa Pasua kutokea Chato. Lakini niwapongeze pia wana Masumbwe Horrious. Japokuwa mmepambana hapa na pale kukurukakara, lazima tukubaliane hapa tumepigwa wote, na mimi mbunge wenu wa Masumbwe. Yaani hapa amepigwa mbunge, amepigwa diwani, amepigwa mwenyekiti wa Bodifa, wamepigwa mashabiki wote. Na hii inaonyesha kwamba Chato kuna wanaume. Lakini niwapongeze wale mliokuwa mnauendesha mchezo huu. Mwamuzi alikuwa anaitwa nani yule wa katikati? Tuwaombe wanambogwe na wengine watokee wakuwa kama Pasua. Lakini nataka niwaambie mimi mbunge wenu niko vizuri, ila majukumu tu kwa wakati huu yananichinga, mara barabara zimekatika, mara umeme, mara nini, mambo yanakuwa mengi. Lakini kama kuna wadau wa mpira wazalendo wasiotanguliza maslahi ya matumbo yao, mimi nataka niwaambie leo hapa hapa mchana, Maganga Cup iko pale pale, na mimi kama ni fedha ninazo. Kwa hiyo mkijitokeza wasimamizi wazuri Maganga Cup, mheshimiwa diwani, mnaweza mkaisimamia. Sasa nataka nikwambie Kalilo, nendeni mkasherekee, lakini mna deni huku mmetuachia, maana Bena ninamwangalia hajalizika na matokeo haya. Ndio maana ulikuwa unatoa wale wazuri unaingiza wale wengine. Nimeiona hiyo. Lakini nataka niwaombe wadau wa michezo Masumbwe, jitokezeni. Ulisema tarehe ngapi kile kikao tunakaa cha Bodifa kwa ajili ya kutafuta mabingwa? Tarehe 2. Niwaombe tarehe 2 na mimi nitakuwepo kwenye hicho kikao cha wilaya, tuje tuyajenge sasa, tuone namna gani vipi tena tutaendeleza michezo. Na mimi kwenye nafasi yangu sitaki nifanye makosa. Nimeahidi kwenu kwamba nitakuwa ninachangia shilingi milioni 10 kila mwaka ili kuendeleza michezo kwenye wilaya hii ya Mbogwe. Kwa hiyo niwaombe sana wapenzi wa soka, tukutane hapo tarehe 2 tuje tuyajenge, tuone jinsi gani tena tutaendesha mpira wa miguu kwenye wilaya yetu ya Mbogwe.